Bwana, mmetoka kushinda goli 5 dhidi ya Tanzania Prison. Hii inapeleka ujumbe gani kwenye mechi ambayo mtaicheza mbele ya tarehe 25 dhidi ya watani wenu?
Ujue sisi tukianza kushinda goli 5-5 inakuwa ni endelevu. Tunacheza, tumeshinda goli 5 na Prisons, tunakuja tunashinda goli 5 na Dodoma Jiji, ni Amani Zanzibar, kwenye uwanja wetu sisi wa nyumbani. Tukitoka hapo tena pia mtani naye ajiandae kuja kucheza goli 5. Yanga rekodi zake akianza bao 5 tu, ujue anayefuata wote mbele 5-5. Kama mnakumbuka tarehe 5 mwezi wa 11 walikula chuma 5. Hakuanza yeye kula goli 5, tulianzia nyuma tukafanya mwendelezo. Kwanza zile goli 5 za tumpiga Prison naye mnyama zinamuhusu. Kama ule tumbo anacheza juzi, ule utumbo anacheza juzi na Kenegoli timu imeshuka daraja ule. Tarehe 25 anachezea vile mimi anakufa goli 5 zinajirudia tena 5 5 plus.
Kitu gani ambacho unaona ama unahisi wewe kinakupa nguvu ya kikosi chako na ukaona kikosi cha Simba namna ambavyo cheza na Ken Gold kina mapungufu ya wewe kushinda goli 5 na timu yako ya
Blaza, quality ya wachezaji mimi na Simba tofauti, mbingu na ardhi. Mbingu, unapozungumzia mbingu na ardhi, tuna wachezaji mmoja mmoja, Musa Pinipini Kamara na Djigui Diarra, mbingu na ardhi. Diarra ni kipa wa Afrika, Pinipini Kamara ni kipa ambaye yeye kipa wa ajabu ajabu tu, sio kipa kama level ya Diarra.
Lakini clean sheet anaongoza yeye mpaka sasa hivi
Anaongoza clean sheet bila michezo aliyocheza, michezo michache. Diarra michezo michache, ana clean sheet zile 17, 16, 15. Yule ana clean sheet 17 kutokana na mechi 18, wamezana clean sheet 2.
18.
Ina maana huyu mechi chache, huyu mechi nyingi. Ingekuwa Diarra kuna zile mechi alidaka Kome na Msheri zile. Kadaka Diarra tunaongea mengine sasa hivi. Diarra bado golikipa mkubwa sana. Hata kile mabao aliyoruhusu. Diarra akaruhusu mabao machache, yule jamaa akaruhusu mabao mengi. Takwimu iko hivyo. Ingekuwa Ulaya wanaangalia nini save, waangalia clean sheet. Ina maana golikipa bora angechukua Diarra. Unapozungumzia kama mtu leo ni Ateba Vida na mtu kama Clement Mzize, brother, hata sokoni thamani yao haifanani. Mzize yuko juu, Ateba atakuwa chini. Angalia thamani zao jinsi walivyo perform uwanjani. Leo hii Clement Mzize, Drogba Bongo, timu kubwa kutoka Afrika Magharibi zinamgombea, zinampambania. Sasa hivi Yanga ndio timu ambayo Afrika inajiuza wachezaji wake wako wengi sokoni wanajiuza kutokana kwa quality ya uchezaji. Leo unapozungumzia Maxi Mpia Nzengeli, brother, yule mtu baba askofu mtumishi anaambia tarehe 25 kama kawaida yake kufunua jezi, kuambia mambo ujumbe wa Mungu tarehe 25.
Kuna kitu ambacho umekiongea hapo kuhusiana na Pacome Zouzoua, mmoja kati ya wachezaji ambao sasa hivi wana perform nzuri sana na maneno yamekuwa mengi wakihitaji kuwa MVP wa ligi. Kati ya Pacome na Jean Charles Ahoua ambaye ana magoli 16 mpaka sasa. Kitu gani kinawafanya Yanga muamini Pacome anastahili kuwa MVP wa msimu huu na si Jean Charles Ahoua ambaye anaongoza kwa magoli, anafuata kwa assist na vitu kama hivyo?
Hapo mzungumzia wachezaji wa tofauti. Huwa yeye anasubiria mpira atengewe ndio afunge, mipira free kick na mpira penalty. Pacome anaweza kuwachukua watu 7 akaweka sehemu moja akawatawanya tena pia akaenda kutafuta goli lilipo. Ahoua yeye muangalie kwenye mpira ya kufa, mipira ya kona ndio assist zake kutoka kule, magoli yake kwenye penalty, kwenye faulo. Pacome ashavuka hizo level. Pacome ni kuwachukua watu 7 twendeni. So far Pacome anastahili kuwa MVP wa msimu huu kutokana na namba zake, asidanganyi. Goli 11, assist 9. No makando kusema sijui refa alibeba, sijui refa alifanya hivi. No. Tumeona magoli mengi ya Ahoua. Ana goli 16, penalty 7, penalty 7. Bila penalty 7, penalty tukatani magoli. Lakini penalty 7 za makosa ya kibinadamu ya waamuzi. Sio penalty halali alizopata Ahoua. Ingekuwa ndo kama anavyocheza Pacome ndo Ahoua. Blaza, mbona mapema tu angechukua tu, lakini uwezo wa Ahoua na Pacome mbingu na ardhi. Pacome anaimbwa ball dancer, anakufunga, anakuburudisha. Na sasa hivi Mungu amembariki, timu yote ya Yanga inamzunguka Pacome, yeye azikishe meji yetu hayupo. Kwa hiyo mikoba yote anaye Pacome. Kwa hiyo tarehe 25 yule mtu sasa hivi ana sura fulani, anatabasamu muda wote mazoezini. Na zile bleach zile kazirudisha tena upya kwa ajili ya kuwaonyesha tarehe 25 kwamba ni nani. Ametoka vile Coast akiwa MVP kuja Tanzania, na hapa pia atakuwa MVP Pacome Zouzoua.
Simba wao wamesema tarehe 25 ni mechi ambayo hawaitambui. Mashabiki wao tumeona mitandaoni wakisema wamebakiza mechi moja tu dhidi ya Kagera. Unafikiria kuna mechi tarehe 25 kati ya Simba na Yanga?
Wao walikuwa wameshashiba asali ya Tabora. Unajua ukishashiba asali ya Tabora, asali unajua ni tamu. Kwa hiyo mtu akishapata utamu ule anakuwa na virugo kisaikolojia. Uongozi wa Simba ukiongoza mwenyekiti wa Mangungu wanaitambua kwamba mechi ya 25 ipo.
Wewe umeshiba kwa asali Tabora juzi ulipoenda unasema utambue mechi. Wewe kama nani? Una hujalipia kadi wanachama wa Simba, una lolote, hujui mchezo huo alipo shilingi ngapi, hujui kama alipo shilingi ngapi. Wewe unasema tu eti mechi hatuitambui. Wewe kama nani? Brother, ile mechi inakuwepo na Mwali atakuwepo uwanjani. Na ukitaka kujua Yanga ni nani, Mwali aonekane uwanjani, watakimbiana pale siku.
Vipi Simba asipotokea uwanjani tarehe 25?
Pointi 3 na magoli matatu yanakuja kwetu, tunakuwa mabingwa mara 31.
Kwa kigezo gani ambacho
Kanuni inasema mtu asipokuja uwanjani anapokunywa point, yeye kwanza atakula point 15.
Mbona kanuni hizo hazijatumika tarehe 8 ambapo Simba wao waligoma na wakidai Yanga na Yanga pia mligoma?
Si unaona ndio watu wamejiuzuru blaza pale. Bodi ya ligi ndio wamejiuzuru, hawajatenda haki.
Ndio.
Ndio maana wenyewe kwa aibu zao wameamua bora wakimbie. Wale jamaa wameona aibu kwamba Mguto na Kasongo.
Aliyejiuzuru ni Mguto. Kasongo amesimamishwa kwa mujibu wa barua iliyotolewa na TFF. Unadhani hilo inatosha kuwafanya Yanga kupeleka timu tarehe 25?
Tulitoa matakwa manne kwa mujibu wa msemaji wetu na klabu yetu ya Yanga kwamba sisi tunataka watu wa wanne waondoke ili sisi jambo letu liwe tufanye hivi. Na kweli Karia kaka akasema ni aibu, Kasongo anang'ang'ania madaraka. Madaraka hayang'ang'aniwi. Ukishashindwa apishe wenzako, kuna watu watakuja watamaliza walipoishia. Kasongo kang'ang'ania madaraka, Karia akasema usinitanie, nipishe.
Kama Yanga mtachukua hatua gani Simba asipoleta timu tarehe 25?
Sisi hatuchukui hatua, ile atachukua hatua ni mamlaka TFF, bodi ya ligi pamoja na FIFA na CAF ndio wataangalia sheria zinasemaje. Mtu asipokuja uwanjani,
Tarehe 8 mlichukua hatua za kuandika barua CAS. Hii tarehe 25 Simba wasipokuja tena uwanjani mtachukua
blaza hawana uwezo wa kutokuja uwanjani tarehe 25. Uwezo huo hawana. Na kama uwezo huo blaza wanao Simba Sports Club kugomea mechi tarehe 25 blaza, tuko hapa.
kwa nini?
Wanashuka daraja mara moja. Hawana uwezo wa kuigomea mechi ya tarehe 25. Simba Sports Club wa Dar es Salaam ubavu hawana kugomea mechi ya 25.
Mpaka sasa hivi hawajaandika chochote kwenye mitandao ya kijamii wala hawajasema chochote, hawajazungumza chochote mpaka tarehe ya kuhusiana na tarehe 25.
Wanaogopa waanze vipi? Maki washaanza, Simba washaanza kuwatapeli mashabiki wao. Waliwatapeli mechi ya tarehe 8. Watu wamenunua tiketi mpaka saa 8 mchana. Simba na bodi ya ligi wameshirikiana kuwatapeli washabiki wao. Kwa hiyo wakaja tena kwamba washabiki wao nunue tiketi, kuna mechi itafanyika tarehe 15. Alafu mwisho wa siku hamna kitu. Kuna mechi ya shirikisho finali, wanaambiwa nunue tiketi, Benjamin Mkapa ngoma inapigwa. Watu wamesulumiwa blaza. Watu wamesulumiwa na kizao hawajadai hadi leo. Eti mtu anaambia oh, hiyo tiketi tutatumia kwenye Simba Day tarehe mwezi wa 8, wakati zile kadi za kadi zina expire tarehe 25 mwezi huu. Bado Jumatano zile kadi zina expire. Ina maana nyinyi Simba mnataka mbie zile kadi, mnaenda kuingilia wapi uwanja upi na kwenye mechi gani? Mwisho wa zile kadi tarehe 25 mwezi huu. Blaza, viongozi wa Simba wamezoea kuwatapeli watu sana. Wao jamaa kuangalia vizuri, ni watu wa kuwachunguza sana viongozi wa Simba.
Uthibitisho huko hayo maneno unayozungumza.
Si waliongea wenyewe, nunua tiketi uwanja Mkapa, uwanja umeruhusiwa. Kumbe mechi haipigwa, kumbe mechi inapigwa Zanzibar. Watu unapomdhulumu tiketi, unapomdhulumu mtu 5,000, 10,000, ni hela nyingi.
Ujumbe wako ni upi sasa kwa mashabiki wa Yanga kuelekea mechi ya tarehe 25?
Tukutane kwa wingi Benjamin Mkapa Stadium, tukaujaze uwanja. Najua ndugu zetu watakuwa wachache. Sisi wana Yanga tujue nguvu ya wana Yanga iko wapi. Tuujaze uwanja ule Mkapa Stadium, Tanzania ijue kwamba Yanga ndio timu kubwa, Afrika ifahamu, dunia mzima ifahamu kwamba Yanga ni nani. Na siku hiyo akija uwanjani goli 5 zinahusu tena. Yanga amecheza 5 5 5 5 5 5, tarehe 25 tena 5 tunamechisha. Tarehe 25 tena Simba anakula 5. Kama ilivyokuwa tarehe 5 Novemba goli 5 na mwaka huu anakuwa tena goli 5. Sisi wana Yanga tuna wachezaji wazuri. Pacome Zouzoua ameachwa majukumu na Ziki, Clement Mzize, ila Dube sina kama atakuwepo. Ila timu yetu si ni mzuri. Maxi Mpenzi geni wa moto. Mzee wa kupiga simu juzi kapiga simu kaanza jamaa wewe. Mzee wa kupiga simu Dasiri. Kapiga simu baba, simu kapokelewa. Tukutane pale kwa Mkapa Lupaso pale Masasi pale.
Na sawa, nataka tuzungumzie nyinyi kwa upande wenu mashabiki wa Yanga. Mtakuwa mnajisikiaje endapo Simba asipofika na mkapewa kombe la mkononi?
Ni haki yetu, tumepambana kwa jasho kubwa sana blaza. Angalia msimu blaza, sisi hakuna hata mechi moja tuliyosema kwamba mechi ya makando makando. Ila wenzetu wale walikuwa wanataka kufosiwa wachukue kombe, wale walikuwa wanaforce.
Kweli mechi ya Baka kufunga kwa mkono ilikuwaje?
Tunatoa ile goli la Baka, tunaacha magoli mengine yaliyobakia. Tutoe goli la Baka, tunaacha magoli mengine baki.
Goli la offside la juzi dhidi ya
Aliye tunatoa na kwa tumeshinda goli 4 Yanga. Yanga Afrika brother ni timu kubwa.
Ndio.
Ukisema goli lake moja la uongo, tunakufunga mengine ya halali. Ili tuwe tuna wigo mkubwa wa magoli. Na ndio maana timu iliyofunga magoli mengi Tanzania hii ni Yanga Afrika. Ana magoli mengi, ana pointi nyingi, yeye ndio timu kubwa, ana wachezaji wazuri. Yanga Afrika na kila kitu. Tuna msemaji bora Ally Kamwe, tuna boss, nani, tuna rais mzuri Engineer Saidi ambaye leo yuko Marekani, juzi alikuwa anamsupport kijana wake.
Aziz Stefano Ki brother, Yanga tuna kila sababu za kuchukua ubingwa wa NBC Premier League msimu huu na kombe la CRDB Cup. Yanga tuna kila sababu ya kuchukua makombe sisi Tanzania bara.
Kwa hiyo tarehe 25 kinapigwa.
Kinapigwa brother, watakuja tu. Simba wanajua waanze vipi kuambia washabiki wao, na ile mechi washawadanganya sana washabiki wao. Tarehe 25 watakuja tu, watake wastake, watakuja tu.
Shukrani.
Benjamin Mkapa Stadium patawaka moto. Sisi ndio Yanga Africa, we are Young Africa, we are champion Young Africa Sports Club.
Shukrani.